Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kata yenu ina sifa mbaya. CCM oye! Sasa nianze kwa kusema hivi, lengo kuu la kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Ibara ya 5 ya katiba hii inasema lengo kuu la kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ni kushika dola. Katiba hii ibara ya 5A, katika katiba hii maeneo yafuatayo yatakuwa na maana inayoonyeshwa kwa kila. Haya, basi tuendelee. Nadhani anakitafuta. Wakati akitafuta niseme tu kwamba lengo kuu la kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Sisi wote wana CCM lazima tulijue hilo, na tukilijua hilo tutasimamia hilo ili chama chetu kiweze kuendelea kushika dola. Lakini la pili, msingi wa Chama cha Mapinduzi kuaminika kushika dola lazima tujue. Kuna lengo, lakini chama tumetimiza lengo, lakini kuna swala la pili, kuaminiwa. Chama chetu kimeaminiwa na ndio maana kimeendelea kushika dola mpaka leo, na Mungu akitujalia kama kuaminiwa huku kukaendelea, basi hata miaka 800 dahari CCM itaendelea kushika dola. CCM oye! Sasa kuaminiwa huku kunatokana na nini? Kuaminiwa kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kushika dola kunatokana na nini? Kwanza, uongozi bora. Chama cha Mapinduzi kina uongozi bora kwa sababu chama ni watu na chama kinaongozwa na watu. Sasa kuaminiwa kwetu sisi kunatokana na kuwa na viongozi bora. Chama hiki kina viongozi bora ukilinganisha na vyama vingine, na ndio maana Watanzania wakasema tunatoa ridhaa ya kukipa CCM kiendelee kushika dola kwa sababu chama hiki ni chama ambacho kina uongozi bora. Kingine kilichotufanya tuendelee kuaminiwa ni uadilifu. Chama hiki kimejengwa katika misingi ya uadilifu. Chama chetu ni kiadilifu na viongozi wake ni waadilifu, na ndiyo maana tumeendelea kuaminika kwa sababu ya uadilifu. Jambo lingine ambalo limetufanya CCM tuendelee kuaminika ni uaminifu. Tumekuwa waaminifu tukiwa na maana ya chama, uaminifu tukiwa na maana ya viongozi, kwamba msingi wetu ndani ya chama chetu kuendelea kuaminika ni kwamba chama hiki ni chama kilichojengwa katika misingi ya uaminifu, na uaminifu.